On the mic, MC Kato Kisha.
Mambo vipi Sophie?
Safi, habari.
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Wewe ulimfahamu vipi mrembo wetu Doris hapa?
Sijamfahamu muda mrefu sana na kama mwaka mmoja hivi na kitu. Lakini tangu nimemfahamu kiukweli ni mtu ambaye anani-inspire sana. Yaani sana. Tunakaa tunazungumza mengi sana mimi na Doris sana. Ni ananipa company ya kutosha na mimi huwa nampa company ya kutosha. Hata shemeji nadhani analielewa hilo.
Ni mtu ambaye unampa sana company, unampa company Doris na mnakaa muda mwingi sana. Umesema na kuinspire na nini Doris?
Kwanza kwa utendaji wake wa kazi, anajishughulisha sana mbali na kazi yake, bali anafanya mambo mengine tena binafsi.
Ongea karibu na mic watu wakusikie, kwamba
Mbali na kazi yake, lakini anafanya mambo mengine nje ya kazi yake maalum ambayo amesomea ya ualimu. Kwa hiyo kwa hilo anani-inspire sana. Na pia mahusiano yao pia yanani-inspire pia. Kwa hiyo na mimi natamani kwa jinsi Dori anavyoni-inspire na shemeji, naamini hata mimi siku moja nitafika huko.
Unaamini hata siku moja utafika huko? Asante sana, asante sana. Na umesema Doris ni mchapakazi sana, ni mtu ambaye anajituma, achoki. Si ndio hivyo eh?
Ndio. Ndio.
Sawa. Ni kitu gani ambacho Doris anakipenda sana ukiacha na uchapakazi wake? Hobi yake ni nini Doris?
Anapenda kusali sana.
Anapenda kusali sana.
Anapenda kusali sana. Katika kusali pia amenifundisha kitu kwamba nikitaka kuwa karibu sana na Mungu, nifunge, nikae ndani, nijifungie, nisali na kumwomba Mungu. Kwa hilo kweli Dori ameniinspire sana.
Wow, wow, wow. Asante sana. Na ana kipaji hivi Doris ana kipaji gani? Unasema kwamba
Mwanasiasa.
Mnamuita ya?
Tunamwita Esther Bulaya
Kwa nini mnamuita Esther Bulaya?
kwa jinsi anavyoweza kutetea hoja zake.
Wow, kwa hiyo ni mtu ambaye akiwa na hoja yake anaipigania, sio mchezo bwana. Asante sana. Na apendi nini Doris?
Hapendi utani kwenye kazi.
Hapendi utani kwenye kazi. Yaani mnafanya utani nje ya maisha ya kazi, ila ikifika wakati wa kazi, kazi.
Ni kazi.
MC Kato Kisha baby.